Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo tunatangua mashauri ya wadanganyifu. Nataka tuende dakika kidogo. Leo sitahubiri muda mrefu. Nataka niongee tu muda mchache, twende direct kwenye neno, alafu pia twende direct kwenye maombi. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12, tunaanzia hapo. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 12. Mwanza wanawasalimia sana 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 sana, pokeeni salamu zao. Yes. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Tumefika.
Amen.
Anasema hivi: yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Haleluya.
Amen.
Hapa anasema Mungu huwa anatangua mashauri ya wadanganyifu ili wasitimilize kile ambacho wameshakikusudia, wasitimilize kile ambacho tayari wameshakipanga. Ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema ni 4:6 au 6, ngoja tuangalie pale. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno limeshasema Mungu anatangua mashauri ya wadanganyifu, si ndio?
Amen.
Lakini ili hili neno lionekane kwenye maisha yetu lazima tuwe na haya maarifa. Usipokuwa na maarifa, kuna vitu ni haki yako, kuna vitu Mungu anaweza kukutendea havitaonekana. Namba 2, lazima uamini, kwa sababu pale anayetenda ni Mungu, sio sisi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sisi kazi yetu ni kuamini kwamba Mungu anaweza akatangua mashauri ya wadanganyifu.
Amen.
Sasa tunapoongea habari za kutangua, maana yake hivi ni vitu vimeshapangwa.
Yes.
Yaani unaweza kuwa umekaa hapa na kuna mtu ameshapanga jambo baya kinyume na maisha yako, tayari limeshapangwa. Na amnaga kipindi kigumu kama hicho, hata kama unaomba, yani hata kama unaombea jambo ambalo limeshapangwa, yani linasubiria tu muda liweze kutimia, unahitaji uwe serious. Ndio maana na leo tuko serious mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani imeshaandikwa barua, mambo aliyokuwa ameyafanya Hamani, ameshaandaa fedha. Jamani, Hamani aliandaa fedha wakati anataka awaue Wayahudi wote, aliandaa mpaka fedha, akaandika barua, ikapigwa muhuri na mfalme Ahasuero. Yaani ni jambo limeshapangwa, linasubiria tu kutekelezwa. Alafu Esther akaanza kutoa excuse, unajua. Mordekai akamwambia wewe ukinyamaza Mungu atatupa wokovu kwa njia nyingine.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Esther akasema huu sio wakati wa kunyamaza, lakini siwezi nikaenda kikawaida.
Hapana.
Akasema tufunge siku ngapi?
Tatu.
3. Akasema na nyie Wayahudi wote fungeni
Mm.
siku 3. Hebu imagine taifa zima likisema lifunge siku 3 kavu, hatuli wala hatunywi. Hivi kuna shauri itabaki?
Hapana.
Amna. Yaani kuna vitu vingine bwana, it is very simple. Taifa zima, hayo ndio mambo alifanya Ninawi. Wakaingia maombi, wakafunga siku 3. Ninawi ilifunga siku ngapi?
Tatu.
Mpaka watoto wanaonyonya, mpaka kuku, mpaka mifugo walifunga. Uone kama Mungu haingilii kati. Kwa hiyo wakina Esther wakafunga. Hamani alikuwa ameshajipanga awamalize. Baada ya kufunga wakatangua.
Mungu pale ndo aga anakuja sasa kutangua.
Amen. Amen.
Nikwambie, unaweza ikatolewa barua ya wewe unafukuzwa kazi. Unaweza ukawa una kesi. Jamani, kuna mambo mengine mimi nimewahi kuyapitia. Haleluya.
Amen.
Una kesi iko mahakamani. Yaani shauri linasema kwamba we umeenda. Sasa usipojua kutangua unaenda kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa leo nataka tukatangue. Wengine mmeota ndoto. Yaani haya mambo ukitaka uyajue kuna namna yanakuja, unaona kabisa kwamba hichi kitu kimeshapangiliwa kinyume na mimi. Mwingine unaota ndoto. Hiyo ndoto unatakiwa uitangue, uipangue.
Amen.
Na ili uweze kuipangua lazima ujue Mungu huwa anatangua mashauri ya wadanganyifu. Ninatabiri katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu atakupangia jambo baya likafanikiwa.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu atapanga jambo baya kinyume na familia yako afu lifanikiwe.
Amen.
Leo tunatangua katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima tutangue. Hiyo ni lazima, lazima tutangue.
Amen. Amen.
Sasa ili lazima nataka tumuelewe Mungu kwamba ni Mungu wa makusudi. Zaburi sura ya 33. Zaburi sura ya 33. Nataka tumuelewe Mungu kwanza kama Mungu wa makusudi. Sababu pale anasema huyatangua mashauri ya wadanganyifu ili mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Sasa tuangalie kwa nini Mungu anatangua ili makusudi yao yasitimie. Zaburi 33. Tumefika hapo.
Amen.
Zaburi 33 mstari wa 10. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Angalia anachosema. Anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua. Sema huyatangua.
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 Yes, anasema huyatangua makusudi ya watu. Alafu hapo hapo anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Naomba niongee kitu hapa. Mungu huwa ni Mungu wa makusudi. Purpose. God is the God of purpose.
Amen.
Yaani Mungu hahangaiki na matukio. Mungu kinachomsumbuaga Mungu ni purpose, ni kusudi ambalo liko ndani ya yale matukio.
Yes.
Mungu hahangaiki na wewe, Mungu anahangaika na kusudi lililomo ndani yako wewe ambalo ameliweka. Hicho ndio kitu kinachomsumbua Mungu.
Amen.
Yaani Yona, Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi. Yona akakimbilia Tarshishi. Mungu kwa nini asimwache Yona akatafuta mtu mwingine? Kilichokuwa kinamtesa Mungu mpaka anamfuatilia Yona ni nini?
Kusudi.
Kusudi. Mungu tayari ana kusudi na maisha ya Yona. Yaani kuna kitu Mungu amekikusudia hakiwezi kikatokea mpaka Yona amehusika.
Amen.
Mungu akasema nitakufuatilia. Ndio maana kuna watu mmekaa hapa, msijifananishe.
Amen.
Amina.
Msijifananishe.
Amen.
Kama ndani yako una kusudi, ukienda Tarshishi ukapanda merikebu hautafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hiyo safari hautafanya nini?
Okay.
Hautafika. Mungu mwenyewe, wala hata sio shetani. Mungu mwenyewe ataleta upepo wa kukupinga, wa kukuzuia.
Amen.
Na sio kwa sababu anataka akuangamize, sio kwa sababu hakupendi, hapana. Ni kwa sababu wewe una kusudi, na hilo kusudi ni la Mungu. Na Mungu anasema kusudi lake waga linasimama vizazi na vizazi, milele na milele.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sasa waga iko hivi, kama Mungu ana kusudi na maisha yako au ana kusudi na huduma hii, haleluya, alafu mtu mwingine akapanga kusudi ambalo hilo kusudi litakuja kuharibu kusudi la Mungu lililoko kwenye maisha yangu au kwenye huduma hii, hapo ndo Mungu aga anaingilia kutangua.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Ila hata kama mtu atafanya ubaya wa namna yote ile, kama hautaharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, Mungu anaweza akamwacha. Ndio maana Yesu, leo mnisikize vizuri, na kuna majibu nayatoa hapa. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe tega sikio la kinabii, yaani usikilize kama unamsikiliza nabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Naweza nisikutajie hiki kila kitu, lakini by parables ukaelewa, prophet ameshatupa majibu. Glory to God.
Amen.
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 Yesu Wakati anakamatwa anaenda kusulubiwa, Mungu alitulia. Yesu alikamatwa, Yesu aliteswa. Kwa nini Mungu asiingilie kati? Kwa nini Mungu asishushe moto akawatikiza wale wajinga? Mungu alichokuwa anaangalia ni kitu kimoja. Hivi hao wakimtesa wakamuua, linatimia kusudi la nani? Mungu, linatimia kusudi la Mungu. Mungu akasema endelee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana inaweza likatokea jambo baya. Mungu aga hapimi jambo kama ni baya au zuri kutokea kwenye tukio. Mungu aga anaangalia kusudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi siwezi nikakubali jambo liko nje na kusudi la Mungu litokea kwenye maisha. Yaani Mungu mwenyewe ameshasema hilo atalitangua.
Yes.
Hawezi akaacha watu wengine watimilize makusudi yao ambayo yanapingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Mungu hapa amesema atatangua.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yes. Ngoja tuangalie mfano Warumi sura ya 9. Tunaangalia mifano michache tu. Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Warumi sura ya 9 mstari wa 17. Ngoja tuanze wa 16. Warumi 9:16 na 17. Tumefika. Anasema hivi: basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu na jina langu likatangazwe. Kwa hiyo yule Farao aliyekuwa na moyo mgumu, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Mungu anasema aliruhusu yule Farao atokee ili Mungu aonyeshe nguvu zake na jina lake lipate kutukuzwa. Hilo ndio lilikuwa kusudi. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Farao anajitutumua, hataki kuwapa wana wa Israeli ruhusa, anawaletea mateso na nini. Mungu anasema hivi, kusudi nilolenga pale, ninataka watu waone nguvu zangu.
Yes.
Ndio maana Musa alipokuwa anaenda anatenda ile miujiza, Mungu alikuwa anafurahia.
Amen.
Musa anaenda anapiga, linatokea pigo la damu, maji yanageuka kuwa damu. Mungu anasema hicho ndo nataka wajue kwamba yupo Mungu anaweza akafanya haya mambo. Yupo Mungu anaweza akafanya giza jua likapotea pakawa na giza. Yupo Mungu anaweza akasababisha yale mapigo yote 10 uliyoona yanatokea pale Misri. Mungu anasema nataka nguvu zangu zionekane. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana wakati Lazaro ameugua, Yesu akasema hivi, ugonjwa huu sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa. Maana yake ni kwamba Mungu anaacha Lazaro augue kwa sababu kusudi alilonalo ni ajidhihirishe kupitia ule ugonjwa, adhihirishe nguvu zake, adhihirishe uweza wake.
Amen.
Hilo ndio lilikuwa kusudi.
Amen.
Sasa Mungu angalia unachokipitia moja kwa moja. Mungu yeye anaangalia kwenye hicho unachokipitia, yeye ana kusudi gani na hicho?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Tunaenda vizuri.
Amen.
Mungu aga ni Mungu wa makusudi. Okay, ngoja nikuonyeshe huu mstari. Hatuwezi kuongelea mambo ya kusudi bila kuugusa. Mithali sura ya 16. Hatuwezi tukaongelea mambo ya makusudi bila kugusa huu mstari. Kusudi la Mungu. Mithali 16 mstari wa 4 anasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku Ya ubaya.
ya ubaya.
Mungu anachoangalia ni kusudi. Sisi tunaangaliaga matukio. Ah, jamani, mbona hili jambo limekuwa hivi? Mbona wananiuza Misri? Mungu yeye angalia kama umeuzwa Misri. Mungu anaangalia ni kusudi gani litatimia utakapokuuza Misri.
Amen.
Kusudi gani litatimia utakapofukuzwa shule. Mungu anaangalia hicho tu. Kuna uwezekano ungebaki kwenye ile shule ungekufa. Hivi mmeshakusikia wale watu basi lilimwacha. Alafu ile basi ikapata ajali.
Umeshalalamika siku nzima, yaani Mungu, niliombea na safari, nikatolea na sadaka na bado basi limeniacha. Alafu asubuhi unaamka kwanza watu wanaweza kupigia simu. Kwa hiyo wakati Mungu anaruhusu basi likuache, alikuwa anajua utapoteza hela. Alikuwa anajua safari yako itaharibika. Kama ulikuwa unaenda kwenye interview, alikuwa anajua ndio kazi umeikosa. Ila kusudi alilokuwa nalo ni kulinda uhai wako.
Amen.
Ndio maana mambo mengi ya kimungu utakuja uyaelewe mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi sana utakuja uyaelewe saa ngapi?
Mwisho.
Mwisho. Yaani mambo ya kimungu. Ndio maana kulalamika ni dhambi mbaya. Kwa sababu unaweza kuwa unalalamika basi limekuacha, alafu mwisho ukaja ugundua, kumbe Mungu alikuwa ananiokoa. Unaweza ukalalamika mahusiano yamevunjika. Kumbe mwisho